Kutakuwa na bahasha maalum, bahasha ambayo itakuwa ya kujiandikisha kukuweza kutambua wewe unatoka wapi, wewe ni nani, na hiyo bahasha itakuwa ni bahasha ya kupanda mbegu. Kwa hiyo ndani ya hiyo bahasha utaweka sadaka yako. Unajua hakuna ushindi pasipo sadaka. Tumejifunza kwamba Yesu mwenyewe aliyatoa maisha yake kisha akapata kanisa. Kwa hiyo nikwambie ya kwamba tutakuwa na sadaka inayoitwa mbegu, na hiyo sadaka utakayoitoa utatoa kupitia bahasha yako, na Bwana ataenda kufanya vitu vipya kwenye maisha yako. Mbegu ikipandwa huwa haioti mbegu, huwa yanaota mazao. Kumbuka hilo jambo. Ukipanda mbegu huwa haivunwi mbegu, huwa linavunwa zao, yaani yanatokea mazao. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye kupanda mbegu ili ukavune mazao ya afya, mazao ya biashara, mazao ya kazi. Nikwambie na kwa elimu, namuona Bryson na kuona Regina ukiwa umefurahi sana, lakini we Kraski nawaona na timu kwa ujumla ya kamera. Mungu akubariki sana, asanteni, bye bye.
Asante, tunaondoka na hii ya kupanda mbegu.
Ya kupanda mbegu, ukipanda mbegu hauvuni mbegu, unavuna mazao.
Asante.
Asante.
Hivi ndivyo ambavyo tunaondoka na hii ambayo ametuachia mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Tujiandae kwa ajili ya Jumapili ijayo kwa ajili ya kupanda mbegu, ambapo Jumapili hii tumeng'oa magugu. Basi mimi niwatakie wakati mwema, niwatakie maandalizi mema kwa Jumapili ijayo. Mungu Baba wa mbinguni abariki. Karibu Forward in Faith. Kanisa hili lipo hapa mjini Makambako, nyuma ya ofisi za TANESCO. Karibuni sana na Mungu azidi kuwatendea na kuwabariki. Bye bye.